Tare, tare, tarehe moja. Oh.
Wewe Chandim. Majirani, mtoto kanywa sumu anakorofuka. Majirani, jamani, anatokwa na povu kwenye masikio. Wewe bwana, naombeni msaada.
No. Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare, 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 tarehe moja.
Majirani, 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 mama, mwanangu, mwanangu, majirani, majirani, mama.
Wewe nini? Wewe nini?
Kuna shida gani? Shida gani?
Kaka, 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 mwanangu, mwanangu ndani, mwanangu, mwanangu yupo ndani, mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Kafanyaje? Sikia.
Mama, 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 mama.
Sikia. Piga simu kwa piga simu kwa babaka alete gari. Twende juu.
Jambo la kushukuru Mungu, kule watoto wanaendelea vizuri hospitali na madaktari wanasema kesho asubuhi au leo jioni wanaweza wakaruhusiwa kurudi majumbani. Tushukuru sana, ilikuwa ni mtihani mzito.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na kusema alhamdulillah kwa kila jambo. Ila Mkojani, unajua kwa nini watoto wamefikia hatua ya kufanya hiki kitu?
Ni hao ni mambo ya vijana tu, ujana una mihemko na vitu vingi, kifupi ni wapumbavu tu.
Oh. Mkojani,
Rebecca,
nataka nikwambie tu kitu ambacho ukifahamu kama mwanaume. Msimamizi kwenye nyumba ni mama. Mama ndio mlezi wa mume, ndio mlezi wa mtoto au watoto. Nataka nisimame kama mama, nisibezi upande mmoja, nikasimama kama mke. Kuna nafsi nitakuwa na dhurumu, alafu nitakuja kupata dhambi. Mpaka imefikia hatua hii watoto kutaka kujitoa maisha yao kwa sababu ya mapenzi baina yao. Watu wawili walikuwa wanapendana na wanapendana sana, Chandim na mwanangu Shamira. Kwa hiyo ninachoomba Mkojani, sio kama sio mume bora au hauna mfanano wa kuwa na mke kama mimi, au mimi sijapenda kuwa na mume kama wewe. Hapana, we ni mwanaume bora sana katika maisha yangu, mwanaume uliokubali kunifuta machozi yangu kwa kutaka kuninusuru mimi na zinaa kunileta kwenye ndoa. Ila naongea kwa machungu Mkojani, naumia katika moyo wangu, ila sina budi kukubaliana nayo kwa sababu Waswahili wanakuambia ukubwa ni jalala. Acha tu nitupie hizo takataka. Mimi ninachoomba, mkataba wetu baina yangu mimi na wewe juu ya mahusiano yetu kama mke na mume, kwa maslahi mapana ya kuokoa maisha ya watoto wetu. Mkojani, tafadhali naomba unitariki nisiwe mkeo, nipe talaka yangu.
unataka talaka yako?
Tare, tare, tarehe moja. Tare, tare, tarehe moja. Oh.
Haya jamani.
Tumeitana hapa kwa sababu hatukupata muda wa kukaa kirafiki kuzungumza. Na siku zote wazazi ndio mhimili mkubwa wa ndoa. Sisi wazazi wenu tumeridhia hii ndoa kwa moyo mkunjufu. Asiweke mtu tone hata la kinyongo kwamba labda ndoa yetu haina baraka, wazazi hawajaipenda. La hasha. Mwenzangu hapa, rafiki yangu Rahma ameridhia na mimi nimeridhia. Kikubwa ninachowasihi wanangu, mkatulie, magonjwa ni mengi. Msishikiane simu. Simu zinaharibu mahusiano. Simu ya mumeo ione kama nyoka, maana hatukupata muda kitchen party hapa na wafunda. Na wewe simu ya mkeo ione kama chatu. Mtaishi kwa milele. Hata ikitokea kumetokea misunderstanding yoyote, mwanangu, hii upande wako ashakumsi matusi, kitanda kitandikwe na mwiko. Usitandike kitanda na mkono, chukua mwiko, chomeka. Chomeka mama. Mtoto atatulia. Wewe ndio wa kubeba ndoa ya mwenzako. Maneno haya ilibidi muambiwe na mababu au makungwi. Hawapo sasa, hatuwezi kutoa tachi. Tunamaliza wenyewe. Mama muheshimu mwenzio, baba muheshimu mwenzio. Mpendane. Kama wenyewe nilisikia sikia maneno vyenu wakati mnaongea na simu, Juliet sijui na Durisax sijui
Romeo na Juliet.
Romeo na Juliet. Ehe, sasa mpendane kama hao Waitari walivyopendana. Mama, ndoa ina mihimili mingi. Kikubwa nisiende mbali sana nikatoka kwenye heshima yangu nikatolewa kwenye mfumo. Mimi ni baba. Tumeridhia, tunawapa baraka zote, mkaishi katika ndoa iliyonyooka. Mpate watoto waliokuwa wema, mpate watoto waliokuwa wozo. Kifupi, muishi katika upendo. Haya.
Ni kweli kama ulivyosema rafiki yangu Mkojani, Baba Chandimu.
Mama Shamila bana.
Wanangu, mimi nataka tu kuambia kitu kimoja. Wazazi wenu katika mioyo yetu tumeridhia kabisa ili swala, na mnaona kabisa lilivyopita, limenyooka, mlivyopanga ndo lilivyokuwa.
Haya mwenzangu, tuwaambie au tuwache?
Tusiwafiche, tuwaambie.
Haya, sababu mshakuwa wakubwa nyie. Hapa mnavyoona, wewe huyu mamako sasa hivi mimi ni rafiki yangu, si mke wangu tena. Na wewe hivyo hivyo, hakuna mahusiano yoyote. Na habari nzuri, kwa sababu sisi tumepigania penzi lenu limekaa vizuri. Jambo la kushukuru, mwenzangu hapa ameshapata mwenzake. Yaani kifupi naye ana mchumba. Sasa yule alikuwa na troti kipindi mimi niko naye, naye yuko pembeni anapiga piga chapuo, sijui. Na mie pia nina mchumba.
Kwa nataka kuniambia naye pia ulikuwa una troti kipindi upo na mimi eh?
Mtu sio nyau, asofaa kafaa. Asofaa kafaa bwana. Hivyo basi hapa tupo katika mbiringe mbiringe za kuelekea katika siku ya harusi. Na tulivyokubaliana, kwa sababu tumeshakuwa familia, ile siku yetu ya tarehe 1 inajirudia tena. Mwenzangu ameweka shughuli tarehe 1 na mie nimeweka shughuli tarehe 1. Kwa hiyo harusi yake atafunga tarehe 1 na ya kwangu atafunga tarehe 1 na mimi. Tarehe ngapi?
Tarehe
1. Tarehe ngapi?
1.
1.